Mwenyekiti wa vikundi vya usafirishaji maarufu bodaboda halmashauri ya mji wa Masasi, John Mpunga, amekutana na watoa huduma ya usafirishaji wa mtaa Mkutikati na kuwataka wajisajili katika kikundi cha bodaboda ili waweze kupata fursa na kunufaika na faida za vikundi za vijana ikiwemo mikopo inayotolewa na halmashauri. Mpunga ameelezea faida za kujiunga katika vikundi hivyo huku akieleza faida mbalimbali wanazozipata waliojiunga na vikundi hivyo.
Kwanza unafahamika kwamba wewe ni mtu wa Masasi, lakini kijiwe cha Mkuti. Na hiyo Mkuti manake ina nini? Kuna Mkuti anasema Mkuti ni hapa nini hapa? Kuna Mkuti A, Mkuti kati, sawa. Kuna B nini hapo anasema? B13, sawa. Kuna Tandale, sijui Tandale ipo Mkuti? Anyway, sawa. Hivyo maana kwamba kila sehemu ina jina lake kwenye vile vijiwe. Sasa basi unaweza ukapata ajali, tayari wanajua kwamba huyu mtu ni wa sehemu fulani. Tayari unapata msaada wa haraka kwamba huyu mtu kwa sababu ni wa sehemu fulani, basi wanapiga simu unapata msaada wa haraka. Kwamba mnapoingia kwenye mfumo huu wa kujisajili sasa, maana yake ni hivi, kama kuna mtu yeyote ambaye anataka kuingia kwenye kijiwe chenu, ninyi mtapanga utaratibu kwenye kijiwe chenu ya kwamba kama kuna mtu mgeni ambaye anataka kuingia, lazima awe na barua ya mwenyekiti kutoka alikotoka. Kama ni Nachingwea awe na barua ya mwenyekiti.
Aidha, mtendaji wa mtaa Mkutikati Pascalina Mnyinga amewashauri vijana wa bodaboda kufika ofisi za serikali wakati wakiandikishana mikataba na waajiri wao ili wanapopata matatizo ikiwemo kuporwa pikipiki na waajiri wao ili waweze kupata urahisi wa kupewa usaidizi na ofisi hizo.
Kati ya kesi ambazo zinaongoza kwenye ofisi yangu ni kesi za mikataba. Nyie bodaboda mnaingia mikataba na matajiri wenu wenyewe, mkiwa wawili mmefungiana sehemu, labda mko sehemu nyingine mnakubaliana, kwa sababu watu amekuletea pikipiki hapo unaichukua, mnaingia mkataba, mnasainishana, mwisho wa siku mkishindwana pale ndio mnaanza kugombana, mtaenda wapi? Lazima muende eneo la serikali. Kwa hiyo nilikuwa naomba mabosi hao mnakuta wengine wanatumia nguvu, kwa sababu pikipiki si ya kwake, atakutetea nani wewe? Atakutetea serikali ya mtaa wako. Wengi wamefika kwa changamoto hiyo. Mimi namuuliza wewe unipa bodaboda sawa. Kwa muda gani? Miaka 2. Imebakia shilingi ngapi? 200,000. Kwa hiyo nataka kuvunja mkataba kwa sababu ya kitu fulani. Namwambia kabisa, unajua sheria za kuvunja mkataba.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Mkutikati Yusuf Magambo amewataka bodaboda kukimbilia katika ofisi yake kutoa taarifa pindi waajiri wao wanapopanga hila za kuwanyang'anya pikipiki muda wanapokaribia kumaliza mikataba. Pia wasiwe chanzo cha vurugu na kero mitaani na wawe mabalozi wazuri wa usafi.
Kwa sipendi kuona kiongozi wa bodaboda leo anaenda kuwa mvunjifu wa amani ndani ya mtaa wangu na kuhamisha mchana kweupe. Ndio. Sitaki kuona bodaboda katika maeneo yenu mnaleta matusi. Hii si sawa. Tusi kisheria, ukija ofisini kwetu sisi kama umekuja kuripoti mtu ni shilingi 50,000. Sasa utachagua twende mahakamani au ulipe 50,000. Lakini leo hii mnakaa vijiweni, matusi, mnatukana ovyo ovyo, hii si sawa. Kwa hiyo twendeni tukaheshimiane. Nafahamu fika bodaboda wengi mnaishi mikataba, lakini kuna mabosi wale ambao wana hela ya pango pakavu cha mchuzi, yale mabosi wa kuungaunga. Kuna bosi yule wa kuungaunga yule. Leo bodaboda yule anakaribia kumaliza mkataba, anaanza visababu. Wewe hujaletea, umemletea pesa hesabu. Wewe mbona hujavaa vizuri? Wewe bosi vipi? Ume mkataba umekaribia kwisha. ZF zaenda anakuja bodaboda ananyang'anywa pikipiki aliyakuwa yuko mwishoni. Hii si sawa. Na wakaribisheni ofisini kwangu. Huyo bosi anajifanya yeye ananyang'anya watu mikataba yao baada ya kuona wanakaribia kumaliza. Unaona ofisini afisa mtendaji yupo, mwenyekiti mtamkuta, sisi tutashughulika naye. Sio jamani. Bodaboda safi. Safi. Nawakubali wanangu. Kuna watu wanaonewa kwa sababu hawajui sheria. Sasa mnyonge mnyongeni haki yake. Binafsi yangu mimi ni mtu mmoja na huruma kuliko nyinyi mnaofikiria. Na sipendi kuona mwenzangu, yani mtu anaonewa. Kwa kama tutaenda katika hiyo mikakati lazima tuyazingatie hayo mambo. Na tutafanya, kwa sababu nimekuja katika mkakati wa usafi wa mazingira ndani ya eneo langu. Napenda eneo langu liwe safi na salama muda wowote.
Mwenyekiti wa bodaboda mtaa wa Mkutikati Stanislaus Kiwia Amewashauri vijana hao wawe na tabia kuchangishana na kuweka akiba ili wanapopata majanga waweze kusaidiana.
Anapata ajali wengi hapa, asilimia kubwa hapa ni nani, mikataba. Mkataba ukiwa umechubuka chubuka tu na ngee ubosi elewe umechubuka, anataka hela yake ya hesabu kama ilivyo. Ye, wewe unapata wapi hela ya hesabu? Na kasi bodaboda wengi ni mpaka tutoke nje, tutoke barabarani ndio tupate hela mboga iende nyumbani. Kijiweni kwenu mko 10, mtachangiana bukubuku ni 10,000, si ndio? Imepatikana 10,000, kijiwe kimepeleka 10,000. 10,000 kwa sasa hivi 10,000 unanunua nini? Panado. Utanunua panado, mboga na mkaa, haitoshi. Lakini tukaweka bodaboda wa mtaa wa Mkuti, kila kiongozi ikitokea taarifa ya ajali au ya tatizo la aina yoyote kwa bodaboda mwenzetu, wanawe simu moja.